Mtoto wa Kitanzania anawasindikiza. Mlima karoti wa Ngare na Nyuki anauza karoti yake. Ili si shamba la serikali. Fedha inayopatikana ndio inapeleka mtoto wa Kitanzania elimu bila ada. Fedha ya kutoka mlima Kilimanjaro inapeleka na watoto wa Songea, inapeleka na watoto wa Kyela, inapeleka na watoto wa Rukwa elimu bila ada. Zaidi ya bilioni 35 kila mwezi. Serikali haina fedha inayoitwa ya serikali. Ni fedha yenu wa Tanzania. Ndio inapeleka hawa watoto. Huyu anawaambieni hawa msiende hapo, na anasema yeye ni Mtanzania. Anaweza akawepo na mtoto wa Arusha naye, kijana wa Arusha naye akasema ndio msije. Anasahau kwamba kuanzia bodaboda, driver taxi, tour guide na mkulima wa karoti na yeye hatauza, na waloji na wa hoteli naye na atapunguza ajira ya wale walioko kwenye maeneo haya. Hii ni sabotage. Kwa nini yatokee mara hii? Yaani yatokee mara hii ambapo tumeboresha bandari. Yatokee mara hii ambapo itakuwa ya 5 kwa urefu duniani na ya kwanza kwa Afrika. Na ni standard gauge railway. Sio za diesel zile za, ni standard gauge, ni ya umeme. In regional railway. Wenye mawazo ya biashara wananielewa haya. Na kwamba tumeongelea kujenga ya kaskazini na kujenga ya kusini, bandari ya kaskazini na bandari ya kusini. Eti ndiyo haya yatokee ya kuwawekea Watanzania makovu yasiyopona. Watanzania tuamke. Mimi niliona niongee na nyie kama moja muhimili. Tuambizaneni ngazi ya familia, tuambizaneni hili jambo si siasa. Hili ni jambo la nchi. Hili ni jambo la uchumi. This is purely an economic sabotage. Ni hujuma ya wazi wazi dhidi ya taifa. Eti miaka yote hii hawajatokea wapenda Tanzania namna hii. Eti mara hii baada ya kwamba ndo mradi wa LNG ambao utafanya Tanzania iwe moja ya producers wa wazalishaji wakubwa wa gesi asilia duniani. Eti baada ya hiyo kwamba ndo sasa inataka ku take off. Eti ndo Watanzania wagawanywe vipisi vipisi, vipande vipande. Katika mwaka ambapo ndo mradi una take off wa makaa ya mawe, chuma na makaa ya mawe, ambao utafanya Tanzania kuwa moja ya nchi sita wazalishaji wa, tano wazalishaji wakubwa wa chuma na makaa ya mawe. Katika kipindi ambapo Tanzania yamegundulika madini, rare minerals, critical minerals ambazo hazipatikani kwenye kila nchi, uranium, nickel. Kwa wadadisi sisi ambao tumeanza kudadisi siasa za Afrika tangu uhuru, tangu walivyopambana uhuru, na mwalimu wangu wewe ni bingwa zaidi wa masuala haya. Hivi ndivyo inafanyikaga kwenye nchi zinazogundua rasilimali. Kwa sababu mkiwa mmeungana hakuna mtu atachukua gesi yenu. Mkiwa mko wamoja hakuna mtu atagusa uranium yenu. Mkiwa wamoja hakuna mtu atagusa. Hakuna mtu atagusa makaa ya mawe, hakuna mtu atagusa chuma. Ndio maana zile nchi maskini zisizo na rasilimali hazijawahi kugawanyika. Tanzania tuamke. Nakiona kitu tunachezeshwa nacho. Ndio maana panalengwa maeneo delicate. Delicate. Maeneo delicate ndio yanayolengwa, yanayoweza kugawa watu. Moja, nchi inaweza kugawanyika watu wakishakuwa na makovu, makovu yasiyotibika, yasiyosameheka. Watu wanagawanyika. Imani za watu, watu wanaweza wakagawanyika. Ona mambo ya imani, watu wakaanza watu wanagawanyika. Lakini kingine, kutengenezewa mgongano wananchi na vyombo vyao vya ulinzi na usalama.
Ni rahisi sana kugonganishwa wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa sababu gani? Ni rahisi kwa namna gani? Anaingia mtu na mabomu. Nyinyi wa Tanzania wote mnajua anayekaa na mabomu ni vyombo vya ulinzi. Mnajua anayekaa na mabomu ni polisi. Mnajua anaokaa na silaha ni polisi na mhalifu mmoja mmoja. Anaingia mtu mmoja, wakikusanyika watu wakarusha bomu, kidole moja kwa moja kinaenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Hivi Watanzania tunajua kazi kubwa vyombo vyetu vinavyofanya. Anaweza akatokea mmoja mmoja kwenye vyombo. Mimi niwaombe Watanzania wala tusipelekwe kwenye mtego wa ama kunyosha kidole ama kukosa tumaini na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mimi nishakuwa waziri wa mambo ya ndani, najua haya mambo. Ungejua mambo yalivyokuwa yanatokea hapa Mkuranga, Kibiti, Rufiji. Ni vyombo vyetu hivi, vyombo vyetu hivi vimefanya hiyo kazi. Ilikuwa jaribio dhidi ya nchi yetu hilo. Lakini yeyote anayetamani rasilimali za Tanzania, moja ya eneo ambalo angetamani litokee ni wananchi wakose imani na vyombo vyao. Nani atalinda rasilimali za? Ni Watanzania wangapi wana hiyo training na resources za kulinda rasilimali? Guys, tuamkeni. It's purely economic war. Na mimi naona jambo la rasilimali. Hii si siasa hii. Kusema watalii wasiende si siasa. Kutaka kulipua miundombinu yote na ikiwemo miundombinu ambayo ni backbone